Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, walokuwa na deni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa deni lao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na wenye kufanya mambo ya kheri Mwenyezi Mungu awatakabalie. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tuko katika kipindi chetu na tulikuwa tuendelea na mada ya namna ya kupata utamu wa imani, baada ya kuelezea ni nini utamu wa imani, na tukaelezea kwamba utamu wa imani hawezi kuupata mtu ila kwa mambo matatu. Hapo ndipo tulipofika. Mambo yenyewe tulianza kuelezea kwamba jambo la kwanza ni awe Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahabba ilaihi ahabba ila linsani mimma siwahuma, yani ndio kitu ambacho kwamba chapendekeza zaidi kwa mwanadamu kushinda kitu chochote. Hakuna kitu mwanadamu atakipenda zaidi isokuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini ni vipi kupenda zaidi? Yani ina maana gani tukisema awe Mwenyezi Mungu na mtume kwako wewe ndio first priority, ulawia kushinda kitu chochote asokuwa Mwenyezi Mungu asokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo matatu, ndugu zangu wasikilizaji, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni maneno ambayo kwamba ni jami mani. Nini maana jami mani? Maana tukisema jami, yamekusanya kila kitu, kila kitu. Mani yanakataza kile kisokusudiwa kuingia. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo maneno high level baada ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Hakuna maneno ambayo kwamba yastahiki kupewa high level baada ya maneno ya Mwenyezi Mungu kama maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi iliyopokewa na Abi Huraira iliyokuwa katika Sahih Bukhari, asema kwamba mimi nimetumilizwa, buithtu bijawami'il kalim, nimetumilizwa kwa jawami'il kalim, yani maneno machache yenye kukusanya maana mingi, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno machache, lakini maneno kama hayo yamekusanya maana mingi sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba mambo matatu yenye kumpatisha mtu utamu wa imani ni kitu an yakuna Allaha wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Sisi twakubaliana kwamba hakuna Muislamu anaoishi katika ardhi hini ila yeye asema mimi hakuna kitu nikipendacho. Muislamu yoyote hakuna mtu ambaye kwamba utamuuliza wewe ni Muislamu akakwambia naam, kisha ukamuuliza je, unaye umpendaye zaidi ya Mungu na mtume? Atakwambia la, mimi nampenda Mungu na mtume, nampenda sana. Lakini ndugu zangu wasikilizaji, laisat alibratu bil aqwal, mazingatiwa si kwa kusema, mazingatiwa ni kwa kutenda. Matendo yako ni aina gani? Wewe wafanya vitu gani? Matendo yako, yani zile action zako zaelezea kitu gani? Usituelezee maneno mengi, tuoneshe action kwamba action yako, haya unayoyazungumza yana value katika matendo yako. Wakati mfano mzazi wako amekuita akwambia, nataka uje unitembelee nyumbani kwangu, tena time akaspecify, nataka leo uje kwangu saa 1 ya usiku. Yeye ana haja na wewe, Ukamwambia mama, marhaba mama, saa 1 inshallah nitakuja. Alafu akakupigia simu rafiki yako au mke wako au mume wako au mtoto wako, yule ni mzazi wako tena wa kike, manake ndio hakuna kama mama. Akakwambia bwana, leo nakualika saa 1 uje nyumbani, tuna mazungumzo na wewe, au nataka kuonana na wewe, au nataka kuzungumza na wewe, au akakupa time ile ile alokupa mzazi wako. Wakati utakapokwenda kumtembelea rafiki yako uka cancel kwenda kumsikiliza mamako, sema utakalo juu ya mamako kwamba mimi sina kama mama, mama ndio kitu muhimu, mama hana badali, mama, tutakwambia you are liar, mrongo. Kwa sababu ingekuwa mama ndio kila kitu, hungekwenda kumsikiliza rafiki yako, hungekwenda kumsikiliza mke wako, hungekwenda kumsikiliza mume wako, ukamwacha mamako. Kwa hiyo wewe sema utakalo, maadamu hukwenda kumsikiliza mzazi wako, hatutokukubalia. Yale maneno hayatakuwa hayana maana, kwa sababu wewe mapenzi ya ule rafiki yako, mapenzi ya ule mke wako, mapenzi ya yule mume wako, mapenzi ya mtoto wako umeyaelezea kwa lugha ambayo kwamba ni fasaha zaidi, nao ni ya vitendo ya kwenda kumtembelea. Mapenzi ya mamako ya kusema tu mimi nampenda sana mamangu, hakuna kama mamangu, mimi siwezi kumtanguliza mtu zaidi ya mamangu. Lakini alipokuita yeye na akakuita mwingine, ulikwenda kumsikiliza mwingine. Sasa wakati unaposema mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu, mimi nampenda sana Mtume kushinda kitu chochote, suala litakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka ufanye kitu fulani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka ufanye kitu fulani, Mwenyezi Mungu hataki ufanye kitu fulani, Mtume hataki ufanye kitu fulani, na upande wa pili kuna mtu anakushawishi fanya kitu fulani. Utamsikiliza Mwenyezi Mungu na Mtume au utamsikiliza upande wa pili? Ukisikiliza Mwenyezi Mungu ukaacha kile kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukafanya kile kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tutakwambia huna haja kusema mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu. Ile action ulioifanya basi ishatutosheleza kwamba wewe wampenda Mwenyezi Mungu kushinda kitu chochote, wewe wampenda Mtume kushinda kitu chochote. Lakini wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia usifanye riba, usitukue loni ambayo kwamba ndani yake kuna riba, wewe ukasema lakini mke wangu amenambia, lakini mamangu amenambia, lakini babangu amenambia, lakini rafiki yangu amenishawishi, tutakwambia hufai kusema kwamba wewe the first priority kwako wewe katika mapenzi ni Mwenyezi Mungu na Mtume. You are liar, ni mrongo. Kwa hiyo tujipimeni. Ukitaka kujijua tunao utamu wa imani, kitu cha kwanza Mtume swalla sallam atuambia an yakuna Allahu wa rasuluhu, ni kuwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahabba ilaihi, apendekeza zaidi kwa huyu mtu, kwa huyu mwenye imani, mimma siwahuma, kusokuwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Yani Mwenyezi Mungu na Mtume ndio wawapenda zaidi. Nikupe mfano mwingine kwamba alibratu bilmawaqifi la bilaqwali, mazingatiwa ni katika action, si katika mazungumzo. Wakati wa inapoingia siku ya Idi, utamsikia kila mtu anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Au tukenda tukiswali tunasema Allahu akbar tunapoingia ndani ya swala, na kila kwenye movement nyingi tunasema Allahu akbar. Nini maana yake? Yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda kitu chochote. Hili ni tamko, hili ni word twaizungumza, lakini action je? Unapo wewe tanguliza kumsikiliza, kumtii mtu zaidi ya Mwenyezi Mungu, hujasema Allahu akbar kabisa, hata ukasema hujasema, yani hujajihakikisha na maana ya Allahu akbar. Unapotanguliza taa Ya kitu kuliko taa ya Mwenyezi Mungu na Mtume, hujasema Allahu Akbar. Mtu amekutaka ufanye jambo fulani, mtu ataka usifanye kitu ambacho watakiwa na Mwenyezi Mungu kukifanya, usiende ukaswali, usitoe sadaka, usitoe zaka, usifunge Ramadhani mfano, usiende kuhiji, au ataka ufanye jambo la haramu na yeye, na huku Mwenyezi Mungu na Mtume akwambia usifanye, usisengenye, usikatane, usigombane. Mwingine akwambia bwana, lazima utete na yeye, lazima usizungumze na yeye, lazima umtangazie mabaya, lazima utoe hii ni siri, lazima umtolee aibu. Na Mwenyezi Mungu akwambia la, msitiri. Mtume akwambia la, msitiri, usimtolee aibu mwenzako, usikate kizazi chako, usikate familia yako. Mke wako akwambia a, achana nao wale, si wazuri, si wema, watakuharibia mambo yako, watakudestroy, watakufanyia hili na hili. Yule bwana ni mchawi, yule ni hivi na hivi, yule alikuwa anataka kumharibia maisha mzazi wako, yule alikuwa anataka kumharibia, anataka kukutengenesha wewe na mume wako. Lakini Mtume swalla sallam na Mwenyezi Mungu akwambia usikatane naye, kile ni kizazi chako, mimi ndo nilopanga program kama hiyo. Wakati unapomsikiliza mwanadamu ukaacha kumsikiliza Mwenyezi Mungu na Mtume, sema utakavyo kusema wewe mpenda Mwenyezi Mungu na Mtume, tutakwambia you are liar, ni mrongo. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dalili anatuonesha ya haya ninayozungumza mimi kwamba alibratu bilmawaqifi la bilaqwali, mazingatiwa ni kwa action, si kwa mazungumzo. Action zako, unavyoishi, unavyochukulia hii sharia, waichukulia vipi? Mazingatiwa ni hii sharia waichukulia kiasi, kwa kipimo gani? Je, wamsikiliza huyu kwa ajili ya maslahi? Kwa nini usimsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum, sema ya Muhammad, waambie, nena. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akanena, in kana abaukum, itakapokuwa nyinyi wazazi wenu, yani kuwasikiliza wazazi wenu, kuwatii wazazi wenu, wa abnaukum, kuwasikiliza na kuwafurahisha watoto wenu, wa ikhwanukum, na kuwaunga na kuwakata ndugu zenu, wa azwajukum, na kuwapromote na kuwainua na kuwasupport wake zenu au waume zenu, wa ashiratukum, na kuitangaza na kuinua na kuheshimu familia yenu, wa amwalun iktaraftumuha, na mali ambayo kwamba nyinyi mmeyatuma mtaweka mbele ya macho, mutaogopa muyakose, mutakuwa mkiyatafuta kwa njia yoyote, mutajikosesha usingizi kwa ajili ya hayo mali. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambayo kwamba mwaogopa kupata hasara, mko tayari hata kama mkutukua mkopo wa riba. Wa masakinu tardhaunaha, na majumba ambayo kwamba nyinyi mumeyaridhia, mwayapenda, hamtaki muyakose. Masakin ni jamu ya sakan, kitu chochote ambacho kwamba chakupa wewe utulivu, siasa, uongozi, kiti, wadhifa, kazi, ambao kwamba nyinyi mwaridhia, mumkosee Mwenyezi Mungu, mumkosee Mtume kwa ajili musipoteze nafasi kama hiyo. Ahabba ilaikum, ikawa vitu hivi vinane vitakuwa vapendekeza zaidi kwenu nyinyi kushinda minallahi, kushinda kumsikiliza Mwenyezi Mungu kwa alitakalo, kwa aloamrisha, kwa alowakataza, wa rasulihi, kushinda kuliko kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aloamrisha. Ikawa maamrisho muloamrishwa na wazee wenu, muloamrishwa na ndugu zenu, muloamrishwa na watoto wenu, muloamrishwa na wake zenu, muloamrishwa na familia yenu, muloamrishwa na program za mali yenu, muloamrishwa na uongozi wenu, muloamrishwa na biashara zenu, itakuwa hizi zapendekeza kuliko maamrisho ya Mola wenu na maamrisho ya mtume wenu. Ikawa makatazo mlokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, makatazo mlokatazwa na Mwenyezi Mungu hayana umuhimu Maadamu hamjakatazwa na wazee wenu na watoto wenu na wake zenu na waume zenu na jamaa zenu, familia zenu na biashara zenu na mali zenu na uongozi wenu na cheo au zeo zenu, mutaangalia mimi hapa nikimfuata Mungu nitakikosa cheo? Mimi nikiwa mkweli nitaweza kupata cheo? Maadamu mimi kupata cheo ni lazima nizungumze urongo. Maadamu mimi kuwa kiongozi lazima niwe mrongo. Maadamu mimi kuwa kiongozi ni lazima nidhulumu. Mwenyezi Mungu hataki, siwezi kufuata atakayo Mwenyezi Mungu. Mtume hataki, siwezi, sitopata cheo mpaka nikiwa mimi nitamfuata Mwenyezi Mungu na mtume. Basi Mwenyezi Mungu atuambia, ikiwa mtakuwa uongozi huku papia cheo, huku papia mke asinikasirikie, mzazi asinikasirikie, watoto wasije wakanikata, marafiki, familia, wajihadin fi sabilihi, na kuitolea katika ndia ya kuinusuru dini yake. Fatarabasu, subirini, hata yati Allahu biamri, mpaka Mwenyezi Mungu awaletee adhabu yake, awaletee kichapo chake, awaletee pijo lake, awaletee babaiko litakalokuwa babaisha nyinyi. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi siku zote watu ambao kwamba hawana ukweli, watu ambao kwamba hawajali maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana utakapotanguliza wewe pato lolote, tumo lolote, income yoyote kuliko taa ya Mwenyezi Mungu. Hapa kuna income, hapa kuna kupata pato, lakini Mwenyezi Mungu aridhia, Mtume aridhia, haridhii, lakini nitafanyaje? Sitoweza kupata, I can't. Nikifuata qala Allahu qala Rasulullah nitakufa maskini. Nikifuata qala Allahu qala Rasulullah nitakufa na deni. Nikifuata qala Allahu qala Rasulullah nitakufa fukara. Basi Mwenyezi Mungu atuambia subirini. Tutakwambia wewe wapenda mali kumshinda kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuliko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakapokuwa wewe wamsikiliza mkeo au mumeo kwa kila litakalo, wajua hili Mungu halipendi, lakini mume wangu ndo ulimfurahishalo. Wajua hili Mungu halipendi, lakini mke wangu ndivyo atakavyo. Uko tayari kumridhisha mkeo, uko tayari kumridhisha mumeo, potelea mbali Mola wako na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe humpendi Mwenyezi Mungu, wampenda mkeo au wampenda mumeo. Wakati inapokuwa huogopi kumuudhi Mwenyezi Mungu, huogopi kumuudhi mtume, lakini kicho chako, uoga wako, nisije nana akakasirika, mke wangu asije akakasirika, mume wangu asije akakasirika. Yaani hofu yako kumkasirisha mkeo, hofu yako kumkasirisha mumeo ni kubwa zaidi kuliko kitu chochote. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fatarabbasu, subirini. Kadhalika unapokuwa wewe waogopa punishment, adhabu, hasira ya mtu yoyote kwa jambo lao usipolifanya atakukasirikia, huangalii kwa Mwenyezi Mungu nitakuwa kwenye position gani, kwa mtume nitakuwa position gani. Ah, baba he, atanikata yule, hatonilipa tena, atanitoa kwenye chama, atanifukuza, atanitoa mjini, atanipokonya citizen, ata. Huogopi, huangalii kwa Mwenyezi Mungu utakuwa na position gani, kwa mtume utakuwa na position gani. Tutakwambia wewe humwogopi Mwenyezi Mungu, humwogopi mtume, wewe wamuogopa fulani. Au saa ingine ni mtu atarajia kwa mtu, ah, bwana yule bwana ataniangalia, bwana yule bwana atanipromote, yule bwana atanipa cheo, yule bwana atakuwa niko karibu na yeye, yule bwana. Tutakwambia bado wewe Hujatarajia yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu, hujayatarajia yaliyoko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watarajia yako kwa fulani. Hii ndiyo hakika yatakiwa kila mumin aishi nayo, kuwa mumin hatakiwi awe kama mbuni, akiona kitu hutia kichwa chake kwenye mimi sioni na yeye hanioni. La, ujue uhakika katika kupima mambo. Hili jambo Mwenyezi Mungu alipenda, hili jambo Mwenyezi Mungu halipendi, hili jambo Mtume alipenda, hili jambo Mtume halipendi. Sitarajii tena kuangalia mwingine ni nani atanitoa kwenye chama chake, atanitoa kwenye nchi yake, atanitoa kwenye serikali yake, atanifukuza kwenye nyumba yake, atanikatia mshahara wake. Potelea mbali. Mwanzo mimi sina kitu kama hamu yangu, sina kama kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu wa rasuluhu ahqqu an yurdhuhu, Mwenyezi Mungu na mtume ndio haki zaidi kwa kila Muislamu awe atakuwa yeye hamu yake ni kumridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuelewe, wakati unapotanguliza taa ya kiumbe yoyote awe atakavyokuwa, hata kama hakuhusu yula taa ya Mwenyezi Mungu, tutakwambia wewe mahaba yako, mapenzi yako ni kwa huyu kiumbe, si kwa Mwenyezi Mungu. Wakati utakapokumwogopa kiumbe yoyote, huogopi Mwenyezi Mungu wala huogopi mtume, tutakwambia wewe uoga wako ni kwa huyu kiumbe, si kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati utakao kumtarajia kiumbe yoyote, hutarajii kwa Mwenyezi Mungu wala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakwambia matarajio yako si kwa Mwenyezi Mungu wala si kwa mtume, ni kwa huyu kiumbe. Hii ndio maana ya hii aya. Hii aya tulionena hivi vitu vinane kwa hivi vitu vitatu, ni uangalie wewe kwanza hamu yako ni kumridhisha nani, ni kumfurahisha nani, ni kuogopa kumuudhi nani. Ndugu zangu, katika sehemu nyingi au katika mambo aina nyingi sana huwafikiana matakwa yetu na mipangilio ya sharia. Huu sio mtihani, si mtihani kabisa. Wakati inapokuwa hili jambo mimi nalipenda na sharia ilipenda, sio mtihani, sio test, sio exam. Test na exam ni wakati hili mimi nalitaka, sharia halitaki. Vipi utaweza kuepukana nalo? Vipi utaweza kupambana nalo? Mfano, nyuma tumekupigia mfano, wakati mamako amekuita akwambia, mwanangu, mimi nataka uje, mtoto wangu mimi nataka uje saa 1 magharibi. Sawa? Rafiki yako akukupigia simu akwambia, mimi nataka, rafiki yangu nataka tukutane na wewe saa 3 ya usiku. Hapa hakuna taarudhi, hakuna kugongana. Utakwenda kwa mama kisha utakwenda kwa rafiki yako. Huwezi kunena uone mwanzo umekwenda kwa mama, mimi nampenda mama, kwa sababu time za mama na time za rafiki yako hazigongani, zimewiana, zimekubaliana kwamba huyu time yake ni mbali na huyu time yake ni mbali. Lakini wakati sasa time ni ile ile, huyu amekwambia saa 1 na huyu amekwambia saa 1, huyu ni saa 1 ya usiku na huyu ni saa 1 ya usiku. Hapo ndipo mtihani huanza. Hapo ndipo tutakwambia huna haja kutwambia kwamba je, wampenda nani, tutajua hapo. Niliwahi kutoa kiswa cha bibi wawili waliolewa, wakawa siku zote kila mmoja ataka kujua yeye apendwa zaidi au mwenzake. Sasa yule mume alikuwa akizungumza anawapenda sawa sawa, anawapenda sawa sawa, lakini ilipokuja kwenye time wako kwenye bahari, wakauliza, hapa tukianguka hapa boti ivunjike, utamuokoa nani? Kuokoa wote wawili huwezi. Sasa hapo ndipo patajulikana wewe mpenda nani. Ikabidi amzungukie yule bibi mkubwa, amwambie, nafikiri wewe wajua kuogelea, mimi nitamsaidia huyu bibi mdogo. Unaona sasa, wakati sasa hapa kuna mkeo ataka jambo, mtoto wako ataka jambo, mzazi wako ataka jambo, hili jambo alitakalo, lapingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapo ndipo testi utafanyiwa hapo, tukujue wewe wampenda Mungu au wampenda mzazi, wampenda Mungu au wampenda mkeo, wampenda Mungu au wampenda rafiki, wampenda Mungu wampenda mtoto, wampenda Mungu wapenda kazi zako, wapenda Mungu wapenda cheo chako. Hapo ndio test kwamba Mwenyezi Mungu amekwambia waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri, usiwadanganye. Wewe uje usimame uwadanganye watu, uwazungumzie watu maneno ya urongo, uwaahidi watu ahadi za urongo. Hapo ndipo sasa testi, ndipo mahala pake ni hapo. Kwa hiyo haina haja kumwambia Mwenyezi Mungu mimi nakupenda, au kumwambia Mtume ana uhibbuka bila hudud, I love you with, mimi nakupenda wewe without any limit, sina kiwango katika mapenzi. Tuoneshe wampenda kiasi gani. La tadai fasidqu lahu alama, usidai ukweli una alama, una alama na kila kitu kina alama yake. Sasa wewe huna haja ya kuzungumza, tuoneshe action ya kuwa kweli wewe wampenda Mwenyezi Mungu kuliko mali yako, wampenda Mwenyezi Mungu kuliko kazi yako, wampenda Mwenyezi Mungu kuliko cheo chako, wampenda Mwenyezi Mungu kuliko watoto wako, wampenda Mwenyezi Mungu. Na tukisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kusema tu kwamba mimi nampenda Mwenyezi Mungu sana, nampenda mtume sana, lakini bila ya kutuonesha katika matendo, haya ni maneno hayatangulizi chochote wala hayacheleweshi chochote wala hayana natija ya kitu chochote. Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kaif, vipi an yakuna Allahu? Yani tukisema awe Mwenyezi Mungu na mtume awe vipi? Yani Mwenyezi Mungu, yani ai amrullah, yawe maamrisho ya Mwenyezi Mungu, yawe makatazo ya Mwenyezi Mungu, yawe matakwa ya Mwenyezi Mungu, yawe mapendeleo ya Mwenyezi Mungu. Wa rasuluhu, maamrisho ya mtume, matakwa ya mtume, makatazo ya mtume, mapendeleo ya mtume. Tuna Qur'ani tumeletewa, tuna hadithi za mtume. Je, kukiwa na jambo lolote Qur'ani yasema fanyeni, walifanya? Qur'ani yasema tusifanye, waliacha? Kuna jambo lolote hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam zasema fanyeni, twafanya? Hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam zasema tusifanye, twaacha? Wakati wewe umekaa kwenye kikao bake na waume, Qur'ani yatuambia qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wakikaa mahala ambako kuna wanawake na wanaume, na wanawake wale hafai yeye kuangalia, au wewe mwanamke umekaa mahala kuna wanaume hufai kuwatazama kwa lengo la kumtazama kwa matamaniwa. Umeambiwa yaghudhuna min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun wa qul lilmu'minati yaghdhulna min absarihinna. Na nyinyi wanawake mmeambiwa fungeni macho. Wewe mwanamume umemwona mwanamke hufai kumtizama, ulifunga macho au ulizidi kuyafungua? Wewe mwanamke umeambiwa ukimwona mwanamume funga mato, umefunga mato au umeyafungua? Hapo ndipo mahala wewe tutakwambia kweli wampenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lau kadai mara alfu na mara laki na mara milioni, mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu, mimi nampenda sana Mtume, lakini wewe ukiona wanawake hufungi mato, wewe ukiona wanaume huzidi kuyafungua mato. Lazima jamanini, tuamiliane na mambo kiuhakika, tusipende kujipumbaza. Mumin haipumbazi kusema Mumin hujiangalia haswa. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, bali linsanu ala nafsihi basira. Jitazame, usipende kuhadawa, usipende kudanganywa, kuambiwa we mashallah, we mashallah, we mwenyewe wajijua.
Amil bilhaqaiq, amil nafsaka bilhaqaiq, amiliana na nafsi yako kwa uhakika. Ni kweli nafsi yako yampenda Mwenyezi Mungu? Ni kweli nafsi yako yampenda Mtume swalla sallam? Muamala hunu ni wa haramu, pesa hizi ni za riba, pesa hizi ni za rushwa. Uko tayari kuziata kwa ajili Mwenyezi Mungu hazipendi? Mwenyezi Mungu amezikataza, Mtume amekataza, Mtume hapendi. Hapa ni mahala Mwenyezi Mungu ametaka usaidie, hapa ni mahala Mtume swalla sallam ametaka utoe. Uko tayari au wangojee mpaka ifike wakati roho ishatolewa useme laula akhartani ila ajalin qaribi, ya Rab, sinipe na mimi muda, usiniongezee. Wataka kufanya nini sasa? Fa asaddaqa, sasa ndo nitoe sadaka. Kwa nini? Wakum mina salihin, niwe mwema. Walan yuakhir Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu haipi tena time, hakuna tena time. Ulikiambiwa sana, saidia, jitolee, zitakufaa wewe, hazimfai yule unayempa, zarudi kwako wewe mwenyewe, wakataa. Mumin huamiliana na hakai. Leo utaona watu katika nyanja hujitolea pesa kwa ajili ya apate cheo cha dunia. Mbona bwana, lazima bwana upromote hichi chama, lazima kukiwa na michango wewe utoe, kitakuja kunifaa mimi sikuwe, yatakuwa faida itarudi kwangu mimi. Zile Mwenyezi Mungu akwambia 100% zitakufaa wewe, tena na Mwenyezi Mungu akuongezea. Lakini la, hatujaamini. Hii tumemuona fulani alisaidia, angalia maisha yake. Lakini ushawahi kupita kaburini ukamwona mtu akwambia hai, mambo mazuri, umeona hali hii? Ni ile sadaka nilokuwa nikizitoa, ni wale maskini nilikuwa nikiwaangalia, ni wale mayatima nikiwalisha, ni wale wajane nikiwaondoshea dhiki. La, bado. Kila mwanadamu, hunu ndio kweli, kila mwanadamu kimaumbile yake, sawa Muislamu sawa sio Muislamu, ajua ni lipi limridhishalo Mwenyezi Mungu na ni lipi linaomkasirisha. Hii ni maumbile Mwenyezi Mungu ametuumba namna hiyo, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Kuna maumbile Mwenyezi Mungu ametuumba nayo, atuambia ndiyo maumbile yetu, la tabdila li khalqillah, hakuna kubadilishwa katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Haiji wakati kusema sasa wanadamu bwana hawamjui tena Mwenyezi Mungu. Huifanya hawamjui, huifanya hawamtambui, lakini maumbile waloumbwa binadamu ni kwamba wayua hili ni zuri na hili ni baya, hujifanya tu hawataki kulijua. Kwa hiyo pale mwanadamu anapofuata njia ya kufanya mambo ambayo kwamba yamuudhi Mwenyezi Mungu, ni yeye amejichagulia, na ni kutaka kutuonesha sisi kwamba hampendi Mwenyezi Mungu. Hata akawa atadai vipi, hata akavaa mafulana, si tutamwambia mrongo, wewe humpendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wenyewe watuambia ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu dhaka la amri fil maqali badi'u au fil qiyasi badi'u. Wewe wamwasi Mungu kisha wadhihirisha ati wewe wampenda. Hili katika kiakili ni uzushi, halikubaliani, kitu bid'a hakikubaliani. Lau kana hubuka sadiqan la ata'tahu, lau kama mapenzi yako yalikuwa ya kweli ungemtii. Innal muhibba liman yuhibbu yuti'u, hii ndiyo kaida, mpenda kwa mpendaye humsikiliza. Sasa wewe mume wako adai ya kupenda, ukimwambia mume wangu usende mahala fulani, mimi siwezi. Mke wako adai ya kupenda, mke wangu usitoke uso wazi una lipstick, mimi siwezi. Mke wangu ukitoka vaa shuga, mimi siwezi. Hakupendi. Lakini pale unapomwambia mke wangu usitoke na buibui limekubana, marhaba mume wangu, asante kwa kunikumbusha. Mke wangu usitoke uso ukiwa wazi na una lipstick au wanja, marhaba mume wangu. Ukitoka mke wangu usijitie manukato, usijifukize, marhaba. Na yeye pia mke akikwambia mume wangu, tafadhali ukienda kazini angalia ya kazi, mambo keti na wanawake, kupeana mikono na wanawake yasiweko, mambo ya kuketi na wanawake privacy yasiweko. Sawa sawa mke wangu, asante. Sio mimi hilo siliwezi, hakupendi. Kisha yakwambia mimi mke wangu bwana utanisamehe, hilo siwezi, ingawa mke wangu I love you so much. Mrongo, mrongo.
na nyuma ana kijongo. Kama ilikuwa kupenda kweli angekusikiliza, madamu ni jambo ambalo kwamba sharia imemtaka, murua pia umemtaka, maadili mema pia yatakiwa mtu awe nayo namna hiyo. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Hii ni kaida, mpenda kwa anachokipenda hukisikiliza na kukifuata. Kwa nini wewe wadai wampenda Mwenyezi Mungu na mtume humsikilizi na humfuati? Haiwezekani kupatikana ibada bila mapenzi. Lazima taa siku zote itanganywe na mapenzi. Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na asimpende bado hajamwabudu wala bado hajampenda. Haiwezekani mtu aseme mimi nampenda Mwenyezi Mungu na hamtii, na haiwezekani mtu amtii Mwenyezi Mungu awe hampendi. Lazima vitu viwili vitangamane hivi, taa mamzuja bihubbi, taa ilotangamanishwa na mapenzi. Na mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu na asimtii, hii haipatikani. Na mimi nampenda Mwenyezi Mungu, mbona uswali? Mimi nampenda tu lakini kuswali sitaki. Mimi nampenda, mbona wazini? Mimi nampenda tu lakini kwa hata zina siwezi. Mimi nampenda lakini kwa hata pombe siwezi. Mimi nampenda kwa hata bangi siwezi. Mimi nampenda lakini kwa hata kusengenya siwezi. Mimi nampenda lakini kuteta napenda pia. Mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu. Usitete, usigombane, usikatishe zao. Mrongo, hata ukainuka usiku, madamu wewe wagombana, madamu wewe wateta, madamu wewe wakata zao, madamu wewe hupendi kupatana, mrongo, inuka uswali swala zote za usiku, bado huyampenda Mwenyezi Mungu. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, katika kutuma mali, katika kuyatoa mali. Mali yako wayatuma namna gani? Wayatuma mali yako kwa njia ya halali, ndivyo au watafuta vipengele vipengele? Maana siku hizi kuna ndia za vipengele katika kutoa mali, watoa katika mambo gani? Na subhanallah, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, siku ya Kiyama mja hatoondoka kwenye sirati, la tazalu qadama abdin hatta yusala an arba'in. Mtu pale aliposimama katika kuhesabiwa mwanzo hatoondoka mpaka aulizwe na mambo manne haya. Kila mtu ataulizwa. Tutaulizwa umri tumeutumia katika mambo gani? Tutaulizwa katika ubarobaro tumeutumia katika mambo gani? Tutaulizwa katika mali. Kila kitu tutaulizwa swala moja moja, ila mali. Mali tutaulizwa masala mawili, fima min aina iktasab wa fima anfaq. Mali tutaulizwa masala mawili. Mwanzo, umeyapatia kwa njia gani? Haya mali wewe umeyapatia kwa njia gani? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wa fima anfaq. Mwanzo, njia ulioipatia ni ya sawasawa. Ikiwa njia ulioipatia ni ya sawasawa, tutakwenda next question. Wa fima anfaq, umeyatoa katika mambo gani mali yako? Ulikitumia, ulikispendi katika mambo gani? Wengi wamepata mali wakaspendi tena pengine wamepata kwa njia ya tabu, lakini akayaspendi kwa njia ya haramu. Ingawa mara nyingi anayepata mali kwa njia ya haramu huspendi kwa njia ya haramu. Mara nyingi watu wengi sana wapatao mali ya haramu na wao hutumia kwa njia ya haramu. Nasallallahu salamata wal afia. Subhanallah. Angalia taamali, mali yako umeyachuma kwa njia gani? Pili, mali yako umeyatumia katika mambo gani? Usije ukaja ukajuta kesho kwa kuona kwamba nilipata mali, lakini ajabu leo mimi nafufuliwa maskini na wewe ulikuwa tajiri. Katika kitu ambacho kwamba chenye kusikitisha, wale mabakhili watakufa hawana amali za njema kupitia mali yao. Yaani wao watakufa maskini katika amali ya pesa, lakini watakwenda kufanyiwa hisabu za matajiri siku ya Kiyama. Wale matajiri mabakhili, manake wale wakiambiwa watowe, wao hufanya ubakhili. Wao Hapa duniani huishi maisha ya maskini, lakini akhira, kesho siku ya Kiyama, waenda kufanyiwa hisabu katika matajiri, watatiwa katika matajiri, katika kategori ile mitajiri. Si leo kuna watu utasikia kuna sherehe leo, leo kuna hafla, leo kuna mkutano wa wale matajiri G48 sijui nini, leo kuna nchi za kitajiri. Basi kuna watu wao watafufuliwa katika kategori ya matajiri, lakini kumbe maskini walikiishi duniani maskini na matajiri. Kwa sababu gani? Hawana zile pesa zao, hawakuziinvest kwa kiyama kabisa, halikuwa hawatoi katika mambo ya akhira kabisa. Ni kama vile alivyonena Mwenyezi Mungu kuelezea wanafiki walikiambiana, la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfadhu, msiwape kabisa, msitoe. Fil alaqat alijtimaiya, katika social, wewe katika tangamano lako na watu, je, wamtunga Mwenyezi Mungu, wamtunga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sherehe, wamtunga Mwenyezi Mungu, wamtunga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hafalati, hafla, wamtunga Mwenyezi Mungu siku zaidi, mikusanyiko kwenye sijui nini days hizo, wamtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamtunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakaporidhisha, utakapotanguliza na kuweka mbele na kuthamini kuridhisha familia, kuridhisha jamii kuliko kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakwambia wewe humpendi Mwenyezi Mungu, wapenda familia, wapenda jamii. Tunga. Utakapokuwa wewe watanguliza na wapenda antakuna laka makanatun asasuha adamu liltizam bi awamiri din wa dhahaita bi ba'dhi alawamiri hifadhan ala markazika. Na hii iko sana. Kuna watu wao hawajali kufanya jambo, msingi wa lile jambo kwamba yeye hajali dini yamwambia nini, dini yazungumzia nini, maadamu siasa ndio itakavyo, maadamu business ndivyo itakavyo, maadamu community ndio itakavyo, Mungu na mtume hakuna. Uko tayari kuvunja kusacrifice hata katika kuvunja baadhi ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume swalla sallam kwa ajili ya kuhifadhi cheo chake, kwa ajili ya kuhifadhi position yake, kwa ajili ya kuhifadhi nafasi yake kwa jamii. Tutamwambia mtu kama huyo, wewe hujampenda Mwenyezi Mungu wala hujampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abbas bin Abdul Muttalib, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, dhaqa ta'amul iman, ameonja tamu ya imani. Man radhiya billahi rabba, yule atakayekuridhia Allah ndiyo rabb, kumridhia Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wangu. Kwa maana aliridhialo Mwenyezi Mungu ndio niliridhialo mimi, asoliridhia Mwenyezi Mungu mimi siliridhii. Wa bil islami dina, na akaridhia Uislamu ndiyo dini, kwamba liridhikiwalo na Uislamu mimi ndo niliridhia. Uislamu ikiwa kuna jambo haliridhii mimi siliridhii. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama rasula, na akaridhia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wangu, ndiye kiongozi, ndiye dereva wangu. Hili alitaka mimi ndo nitalifuata, hili halitaki silifuati, hata ikiwa watu walipenda, hata ikiwa watu walitaka, hata ikiwa watu waliunga, madamu mtume halitaki mimi silitaki. Hadithi hii iko kwenye Sahih Muslim. Dhaka, huyu ashaonja tamu ya imani. Tujiulize sisi, tushaonja tamu ya imani? Tumeionja? Twafanya yamridhishao Mwenyezi Mungu na mtume, au twafanya yaridhishao fulani na alani na faltani? Ni mangapi tumefanya kwa ajili ya kuridhisha jamii? Ni mangapi tumeyaacha tumeyafanya kumuudhi Mungu ili jamii iridhike? Ni mangapi tumeacha kuyafanya Mungu ayataka, lakini jamii watakasirika, tukasema Hatutofanya. Jamii itakasirika bwana. Wewe mwanamke hufai kudhihiri hapo mahala kama hivyo, hufai kupiga kelele, hufai kujipamba. Lakini nitakwenda vipi hivi kwa jamii? Nitaatendi vipi mkutano hivi hivi chokoraa mimi? Lazima nionekane chocolate, lazima nijipambe. Mwenyezi Mungu atakasirika. Lakini jamii sasa haikubali, haikubaliki kijamii. Mimi nivae majilbabu mbele za wanaume, lazima nivae nguo zimenibanabana nionekane modern. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dhaka ta'amul iman, ameshaonda tamu ya imani. Ukitaka kujijua umeonda tamu ya imani, angalia hapa ninapokwenda, mwendo ninaotembea, sehemu ninaokaa, kazi ninaoifanya, yamridhisha Mwenyezi Mungu? Man radhiya billahi rabba wa bil islami dina. Uislamu wataka mimi nifanye kazi hii? Uislamu wataka mimi nifanye mambo kama haya? Uislamu waridhia mimi nizungumze mazungumzo kama haya? Nifanye urafiki na mtu kama huyu? Nimheshimu, nifanye kazi kama hini? Wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula. Na wakaridhia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume kwake yeye. Mtume je, aridhia hili? Ataka jambo kama hili? Apenda jambo kama hili? Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume na Uislamu laridhia jambo kama hili, usiliache. Haliridhii, tahadhari. Hii ndiyo nukta ya kwanza ambayo kwamba ni muhimu sana. Ya kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Nukta ya pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Usimpende mtu, tahadhari, ila ukimpenda ujue mimi nampenda kwamba ana mambo yapendwa na Mwenyezi Mungu, ana mambo yapendwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza kwa makini. Kuna test ya kitu chochote ya kazi. Manake kuna kazi wewe ukizifanya sema, hii kazi hii ina raha kweli, hii chakula hichi kitamu kweli kweli, huu usingizi kama hunu, usingizi mahala kama hapa, usingizi sehemu kama hini, raha sana. Utakapo wewe tanguliza testi yoyote, ladha yoyote, starehe yoyote, sum'a. Sum'a ni ile personality. Utapata personality, utapata cheo, utapata utukufu, heshima, utajo. Au ukatanguliza kikao chochote kuliko kikao cha kumjua Mwenyezi Mungu au kuyajua mambo ya Mwenyezi Mungu au kumjua mtume au kuyajua mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukakitanguliza kikao hicho yule zaidi ya kikao, nyinyi nanyi madarasa tu, nyinyi nanyi ni dawa tu, nyinyi nanyi ni Jumapili yote hii watu watakukaa wapumbae, nyinyi mketizie madarasa tu. Ukatanguliza zaidi ya taa ya Mwenyezi Mungu juu ya zaidi ya taa ya Mtume swalla sallam, wewe hujampenda Mwenyezi Mungu, hujampenda Mtume kama unavyokipenda hichi kitu. Sikiliza vizuri. Wa an yuhibba almar'a, na ampende mtu huyu atakayekuonda tamu ya imani ni awe na sifa ya kumpenda mtu, la yuhibbuhu illa lillah, hampendi ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu binadamu yuhibbu aljamala, apenda uzuri. Waweza kumpenda mtu kwa ajili ya uzuri wake, oh beautiful cutex. Wa yuhibbu alkamala, personality yake. Wa yuhibbu nawala, apenda mtu kwamba ni mtu ana nawal, yuwasaidia. Yule bwana ukiwa karibu na yeye hulali na ndaa. Ima kuna watu wapenda watu kwa ajili ya wazuri, oh mashallah handsome au cute, mzuri sana, pendeza, avutia, ana mvuto. Au yuhibbu alkamala, ana personality. Aliye ukimuona wewe mwenyewe Kimuona mwili uko na vimbimbi bwana. Wayuhibbu nawala, mtu wa tatu mkono wake mwepesi wasaidia sana. Binadamu apenda anayemsaidia, ule anayekupakupa utampenda sana. Apenda akupumbazae fulani bwana, au leo ukikaa naye utasikia raha bwana, kwa mastori atakupumbaza bwana, huto feel boring bwana, kwa mastori bwana na mastori yule bwana, ukienda naye trip wewe mwenyewe utaona raha. Na wapenda binadamu kawaida apenda mantarahu kamilan fi nadharik, yule unayemuona ukimuona muona ana personality kwako wewe, huwa wampenda. Hii ndio tabia ya kibinadamu. Lakini mumin haangalii hii. Mumin asasuha alwala walbara. Mumin aangalia kullu man yuwali llaha wa rasulah, yoyote ambaye kwamba yeye apendwa na Mungu atakuwa na yeye, hata kama si familia yake, na yoyote ambaye kwamba hapendwi na Mungu hata kama ni mzazi wake hatakuwa na yeye. La tuhibuhu illa lillah, ule umpendaye humpendi illa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La limanfaa, huna mapenzi kwa ule umpendaye, si kwa ajili ya income yoyote, si kwa ajili ya maslahi yoyote, si kwa ajili ya manufaa yoyote, si kwa ajili wa benefit na kitu chochote. La limanfaatin wala lihadhin, si kwamba ni cheo wala ni tumo wala kwamba atakupa atakusaidia hichi sijui na kile ha. Wala si kwa ajili ya sifa, wala si kwa ajili ya kumwogopa, wala si kwa ajili una tamaa, abadan. La tuhibuhu illa lillah, mi nampenda kwa ajili ana mambo yapendwa na Mwenyezi Mungu. Na utakuta mtu from nowhere mumekutana, tukwambia bwana, mi nakupenda, ni ndugu yako, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Kuna mwingine ukimuuliza bwana, mbona pale baba ukiwa pale hulali na ndaa iketini tu wepende wapendao, angalia ukimpenda ule na ule baba akikupenda, umeukacha wewe ulimwenguni. Mumin hawi namna hiyo. Mumin la yuhibbu wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ukiulizwa wewe kuwapendea nini pale, wallahi mi moyo wangu umempenda, naona kwamba huyu mtu apendwa na Mwenyezi Mungu. Sio wewe umpende mwanamke unaenda mimi nampenda ule lillahi taala, umpende mwanamume nampenda lillahi taala kwa ili mumita, nampenda aniowe, napenda nimuoe lillahi taala, sawa? Kwamba naona huyu ataniweka karibu na Mwenyezi Mungu, sawa? Hapo si makosa, hata si makosa kumwelezea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ameketi na maswahaba, akapita mtu sahaba akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, mimi nampenda ule fulani lillahi taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, idha ahabba ahadukum akhahu falyuallimhu annahu yuhibbu, mmoja akimpenda mwenzake kwa ajili ya Mungu amwambie mimi nakupenda lillahi taala. Ni sunna, katika sunna mnapompenda mtu lillahi taala mueleze, usiogope. Atanifikiria vipi? Mwate afikiria atakavyo, weelezea ile vile ulivyo wewe. Hii ni sunna tumewekewa. Alaqataka alijtimaia, ile alaka yako na community mabniyatun ala walai nnasi lillah. Wewe wawachagua watu, selection yako katika kuwapenda watu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au bu'duhum an, au ninapowachukia mimi nawachukia kwamba wako mbali na Mwenyezi Mungu. Huyu nampenda kwamba uko karibu na Mwenyezi Mungu, huyu namchukia kwamba uko mbali na Mwenyezi Mungu. Tuhibbu faqiran muniban, wampenda maskini lakini wajua huyu ni munibu, ni mwenye kuregea sana kwa Mola wake, ni mwenye kujikurubisha sana kwa Mola wake, ni mwenye kujipendekeza sana kwake kwa Mola wake. Watakrahu ghaniyan mu'ridha, na wamtukia tajiri maadamu hajiweki karibu na Mungu. Simtukii kwa utajiri wake, namtukia kule kujiweka yeye mbali na Mola wake. Tunalo hili.
Ni wangapi maskini tuwatukia na wao wako karibu na Mungu? Ni wangapi matajiri tutawapenda na wao wako mbali na Mungu? Mumin la wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Angalia umpendaye. Kila mmoja katika sisi hapa tusikilizao hili darasa, tujiulize, tunao tuwapendao, tunao tuwatukiao. Ule umpendaye wampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Kumpenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni vipi? Kwamba anayo matendo, anayo mambo anayoyafanya yapendwa na Mwenyezi Mungu. Ule umtukiao haniungi, hanisapoti, pangine katika kugesi tu, yuwaswali naam, yuwafunga naam, yuwatoa sadaka, yuwafanya maasia, lakini ni mchawi. Ulimuona wapi? Ulimuona wapi akifanya? Umesikia bwana? Subhanallah. Shetani hatuati, atakuja kutiatia fulani, lakini bwana ana tabia ya uchawi. Ukamtukia mtu na ukiambiwa patana naye hutaki, sameheana naye hutaki. Subhanallah. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, mimi nampenda huyu ana mambo yapendwa na Mwenyezi Mungu, mimi nampenda huyu, namtukia ana mambo yatukiwa na Mwenyezi Mungu, nimeyashuhudia na yatukia yale mambo, simtukii yeye. Katika kitu ambacho hakifai katika Uislamu, antakraha dhawat, kumtukia. Mimi huyu simpendi hata kumuona, sura zake sizipendi, haifai. Mimi sipendi matendo yake, kwa sababu dhati yangu mimi Izudini, hichi kiumbe kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, usikitukie, tukia matendo. Kuwa kama daktari. Daktari hatukii mgonjwa, hutukia ule ugonjwa. Hamtukii ule mgonjwa, atukia ugonjwa alionao. Ikrahil maradha wala takrahil maridh, chukia ugonjwa usimchukie mgonjwa. Ikrahil kufra wala takrahil kafira, chukia ukafiri usimtukie kafiri. Kafiri hana tatizo, ule ukafiri ndio tatizo lake. Ikrahil asi wala ikrahil maasiya wala takrahil asi, mtukie anayefanya maasiya mtukie yale maasiya, usimtukie anayefanya maasiya. Huyu anayezini tukie ile zinaa, usimtukie yeye. Huyu anayesengenya tukia kule kusengenya, usimtukie yeye. Huyu anaiba tukia kule kuiba kwake, chukia kule kuiba kwake, usimchukie yeye. Ikrahil maasiya wala takrahil asi, chukia yale maasiya anayoyafanya. Tatizo ni yale maasiya, ni yale makosa, lakini usimchukie anayekosea. Anayekosea si tatizo, tatizo ni yale makosa anayoyafanya. Tuhibu insanan baidan annak, wampenda mtu si jamaa yako, si familia yako. Kwa nini wampenda? Sababu yeye multazimun amra Allahi wa amra rasuli, sababu ana istiqama, amestick katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, katika maamrisho ya Mtume. Alipendalo Mwenyezi Mungu alifanya, asolipenda yuakaa mbali nalo. Mimi nampenda hata kama si jamaa yangu. Kadhalika watakrahu aqrabu nnasi ilaika law tafallata min amri llahi wa manhajihi, wamchukia mtu ambaye kwamba ni jamaa yako, yuko karibu na wewe, lakini hasikilizi, hafanyi, hataki. Ndugu yako kabisa, mzazi wako kabisa, mke wako kabisa, mume wako kabisa, mtoto wako kabisa, inakubidi umchukie maadamu hataki kustick, hataki kufuata, hataki kutenda mambo ayatakao Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maadamu yeye hayataki, na mimi simpendi, simpendi hata kumuona. Leo ni wangapi twawalisha na wao matariku sala, twawavisha na wao matariku sala, twawapigia nguo pasi, twawafulia, twawatandikia vitanda na wao matariku sala. Nini? Babangu, mamangu, ni mke wangu. Mlishe. Wazazi tumeambiwa wasahibuhuma fi dunya maarufa, fa mlishe, haina neno, lakini usimpende. Mlishe, usimpende mzazi, ama mtoto la, ama mume la, ama mke la, hataki kuswali, hataki, usimpende, usimlishe.
Mtoto wako hataki kuswali, usimlishe. Mke wako hataki kuswali, usimlishe, atana na yeye. Mume wako hataki kuswali, usimpikie, usimpigie pasi, usimtandikie kitanda, tandika upande wako tu, wala usimtukie yeye, tukie yale kwa nini hataki kuswali. Muoneshe, hata kama wewe imekuwa labda hutaki kuniata, mimi nastarehe na wewe, lakini sina raha, sipendi. Kama ulikuwa ukistarehe na wewe ukimwambia nasikia raha, mwambie nasikia kama nimekurubiwa na mtu atoka kutawanya taka, kwa yale matendo ya kuwa yeye haipendi ile dini, haithamini ile dini, hampendi Mwenyezi Mungu, hampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tutakoma kwa sababu adhani ya magharibi imeadhiniwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Mwenyezi Mungu akijalia, hii mada ni ndefu, naomba munistahimilie, lakini ndio itatupa vipimo tujijue sisi. Tuwapendao twastahiki kuwapenda, tuwatukiao twastahiki kuwatukia, tuyapendayo twastahiki kuyapenda, na ni kweli tuyapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.